To me.
Phina na Eni on this one, Smile for Me. Yes, take off on the switch 0.9 Wasafi FM.
Najaribu tu kuwaza kwa sauti kwamba kwani yeye alikuwa anaimba before, eh? Au yani nimejaribu kuwaza kwa sauti kwamba ni Eni aliwahi kuwa anaimba, kwa sababu wote tumekuwa tunamjua Eni kama content creator, right?
Kwa hichi alichokifanya humu ndani.
Na wengi wetu tumemfahamu baada ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla, kwa sababu alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Priscilla.
Yeah. Yeah.
So, Eni anaimba na kuwa surprised kidogo, najiuliza alikuwa na hiyo talent ya kuimba before au ilikuwa imejificha, alikuwa hajapata time, alikuwa hajapata
Imejificha.
No, nafikiri anayo, ukimsikiliza anayo sauti nzuri ya kuimba.
hiyo nafasi I don't know.
Sometimes tunaweza kuwa na vipaji vingi vingi sana, lakini ikajulikana labda mmoja, sijui unaelewa, labda iko ndani yake kwamba penda muziki, penda kuimba.
Kimoja labda, yeah.
Ila mimi tu naona kwamba pengine yeye kukutana na Phina ndio imekuwa kama sasa tuanze rasmi kwenye upande wa kuimba, kwa sababu
Yeah.
And you know, yeah.
walishirikiana pia kuimba wimbo wa taifa in a very different version.
Yeah.
It was very beautiful.
Yeah.
And sikudhani kama wangeandaa an official thing, ambayo ndicho ambacho tunakisikiliza right now.
Yeah.
Oh yeah. Ukiangalia Eni na Phina wamekuwa na ukaribu sana, especially kwenye kile kipindi cha harusi ya Jux, lakini pia walikuwa wanatengeneza contents nyingi sana the minute ambapo especially katika mapishi.
Yeah.
Na Eni alivyokuja hapa kwenye The Switch alitueleza amekuwa ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Phina na wamekuwa wana chemistry na amekuwa kama anampikia especially kujifunza ile kupika pilau, moja ya kitu ambacho ni favorite kwake.
Yeah.
Lakini hata kwenye harusi ya Jux pale ukumbini walikuwa wana vibe sana. Walikuwa ni watu ambao walikuwa yani wana chemistry muda wote, wana vibe, wanacheza. Ikaanza maswali, hawa watu wana date au ni aje?
EP.
Eh? Ehe, what's going on?
Ilikuwa EP 2025.
Ilikuwa ni yeah. Lakini pia no, yani kwa maana ya
2027.
27 ilikuwa, eh?
EP 2027.
ilikuwa ni 20. Oh yeah. Lakini kwa maana ile ukaribu wao pale ikazua maswali mengi sana. So kuwaona wanafanya hicho walichokifanya ni kama muendelezo wa kile ambacho walikuwa wametuaminisha mwanzo. Nadhani swali la Ami lina make sense sana kwa sababu hata ukiangalia kwenye comment watu wengi wamevutiwa na project, akiwepo Simi mwenyewe ambaye ndio alitoa hapa ngoma, kuona hicho alichokifanya na kusema ni kitu poa sana.
Yeah, but tukirudi kwenye upande wa uhusiano lenyewe, bado kuna maswali kwenye comments ya watu wakijiuliza, is this thing
Lipo
Ni kweli, eh.
for real, for real, ama ni tunafanya tu kama kusogea au tunajaribu kubadilisha, amna, labda tunajaribu
Kusogezana au tunawaza kama huenda ni trend.
kusogezana kwenye content.
kubadilishana fan base, kuchukua wa Nigeria Tanzania, wa Tanzania kuwapeleka Nigeria zaidi, I don't know, lakini ukifuatilia zaidi unakuja kugundua kwamba wewe mwenyewe unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu kuendelea
Yeah. Yeah.
Kiukweli mpaka leo hatuelewi.
Oh.
Acha njia panda sana. Kwa sababu tulivyomuuliza hapa Eni siku ile hakwenda straight. Yaani yeye alikuwa anasema bana itakavyokuwa ndo hivyo hivyo.
Lakini hatukutegemea pia kuona kwamba Phina anaweza akaenda Nigeria, unajua? Yaani hatukuwaza, yani hatukutegemea kwamba
ikaenda this far. Yeah.
That far.
okay, maybe labda imekuwa ni vibe kipindi ambacho labda Eni amekuja Tanzania na nini, company.
Itaishia hapo.
Hey, unaona wao jamani Nigeria. Mara oh Phina
Ukiona tobo.
Yeah.
anazunguka zake, oh nimeenda shopping, Eni analipa sijui nini.
Ukiona tobo twende.